Mwanahabari wetu kutoka kule Doha, Qatar, baada ya kutazama mechi ya hapo jana, na alitoa ubashiri ambao ulikuwa sahihi kabisa, akisema haoni kwa jinsi yoyote timu ya Croatia kufuzu kupita mbele ya Argentina kwa jinsi walivyojipanga na kikosi chao, na zaidi ya hapo Lionel Messi. Moses Wahisi, asante sana kwa jana, nafikiri uliwasaidia sana wale wawekezaji kushinda ile beti, kwa sababu na asilimia 80 ya watu baada ya ubashiri wako walielekea Argentina. Hebu tuambie hali ilikuwa vipi pale uwanjani baada ya kina Messi, manake tuliona jezi nyingi za Argentina, mashabiki wamejaa uwanjani.
Ilikuwa ni tandika tandika bahaja za Lionel Messi na kikosi chao cha Argentina, na baada ya dakika 90 wakawa hao ndio timu ambayo inafuzu na ni timu ya kwanza ambayo itashiriki katika fainali, kufuzu kushiriki katika fainali ya kipute cha dimba ya ubingwa wa dunia mwaka 2022. Bahaji na kueleza mashabiki ni wengi tena sana, na kuna watu wanauliza kwani hizi jezi ambazo mashabiki wanavaa wanapatiwa bure ama wanazinunua? Bure ukasikia wapi? Bure ukazitoa wapi? Bure wapi? Kila shabiki na jezi yake, kila shabiki na mfuko wake. Kwa hivyo wao ndio wanajua upana na urefu wa mfuko wao, na wanaenda wananunua jezi, wanapata kufika pale viwanjani na wanapata kushabikia timu zao, kwa sababu ukiangalia vile mpira wa hivi sasa unazidi kukua na vile unazidi kubadilika, shabiki ambaye anashabikia timu yake anajitolea kwa vyovyote vile kusafiri kuishabikia timu yake, anajitolea vile vile kuvaa zile magwanda, zile jezi. Kuna wale ambao wanajipaka rangi, kuna wale ambao wanasema hata nyimbo watazitunga, ni kwa sababu wanaipenda soka tena sana, na ndio hususan hali vile ambavyo iko Bahaji. Pengine jana naweza sema ilikuwa ni mojawapo ya siku ambazo wengine wetu wanahabari tulikuwa na siku ndefu tena sana, kwa sababu kabla ya kipute cha Argentina tulikuwa na mazoezi. Nakumbuka ni zoezi ilikuwa ni kati ya kikosi cha Ufaransa walikuwa wanapiga yao, na vile vile kikosi cha Morocco walikuwa wanapiga yao. Wachezaji wa kikosi cha Morocco wanasema kuwa wanamwaminia sana mkufunzi wao ambaye kando tu na yeye kuwa nguzo muhimu tena sana kwao uwanjani, wanasema anapata kuwasaidia sana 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 kimaisha tu. Ni jamaa ambaye wanaweza enda wamzungumzie, wamwambie nina tatizo moja mbili, na anaweza wasaidia kupata suluhu ya tatizo ambazo wako nayo. Alafu katika kikosi cha Ufaransa tunajua mlinda lango wao Hugo Lloris anacheza katika timu moja, klabu ya Tottenham Hotspur, pamoja na Harry Kane. Na Harry Kane ile penalti yake, kuna jamaa wanasema ingali huo mpira unazidi kutafutwa, lakini ni katika tu zile dondoo za hapa na pale, mpira yenyewe ipo uhalisia. Lakini Harry Kane baada ya kupoteza ile penalti walipata kuwasiliana na Hugo Lloris, na Hugo Lloris akasema huyu ni mchezaji ambaye ana umuhimu mkubwa tena sana, sio tu kwa kikosi cha Uingereza lakini hata kwa kikosi cha England.
Njoo nipunguzie sauti.
Alafu mashabiki nao, mashabiki wengi sana walijitokeza jana kuishabikia kikosi cha Argentina, na baada ya mechi kugaragazwa, baada ya dakika kukamilika, wengi wa hao mashabiki wimbo ukawa ni mmoja tu, na wanasema huu huenda ukawa ni mwaka wa Lionel Messi kutwaa ubingwa wa dunia. Tuwasikize mashabiki vile vile, tuwasikize ni yepi wachezaji wa Ufaransa na vile vile wachezaji wa kikosi cha Morocco wanasema kuhusu maandalizi yao. Ndoto ya Lionel Messi kutwaa ubingwa wa dunia mwaka 2022 ungali hai, na hii ni baada ya kuwapiku wapinzani wao katika mechi ya nusu fainali. Sasa wanatizamia tu fainali, mashabiki wakiwa na ari, matumaini na imani kwamba itakuwa ni zamu ya Lionel Messi kutwaa ubingwa mwaka huu.
Absolutely. I've been confident since November 20th, the first game of the World Cup. We have this in the bag. Argentina! What didn't he do? Scored the penalty. He assisted that goal. He's an all-round player. He's the best player in the world. There's just no other way to put it. He's the best player in the world.
Messi is the most important player of football of all of the world of all the time.
Todo, Emocionante.
Really excited.
Emocionante. Dominio total de Argentina.
Everything on favor of Argentina.
Recital de Messi. Recital.
Recital of Messi. Everything on Argentina's favor.
Futuro campeón.
The next champion.
La verdad es que es una copa merecida.
He deserves this World Championship. He has worked hard enough.
Y es el premio a toda la carrera de Messi.
It's like the final prize for all his career.
This match was the clear demonstration of why Argentina is as strong as it is this World Cup. You could see in both the first time and second, they played perfectly. They got a little bit of problems at the first 15 minutes with possession, but then they just let out after penalty with Messi. They were full with trust, and you could see it really, they played, I think, perfect.
Muchacho, ahora no volvimos a ilusionar
Que esta barra quilombera no te deja, no te deja de alentar.
They do everything well, and they, the emotions are bien arriba. And Messi is the great of all time.
Es de nuestra ciudad, decirle Messi.
He is from our city. He born there.
Messi.
Messi. We are exhausted.